Kijana. Sawa, kwema?
Kwema kabisa bosi wangu, unaendeleaje hapo?
Naendelea vizuri. Kama nilivyokuambia asubuhi, kuna mzigo nimeshauandaa hapa.
Ushaandaa hapo maskani kwako?
Leo sijaandalia nyumbani. Kuna sehemu nipo ofisini kwangu. Kwa basi kinachohitajika sasa hivi inabidi muwai muende kuseti mpango, sawa?
Sawa. Sawa bosi, nakuelewa.
Basi hakikisha mnaseti mazingira, maana mazingira sasa hizi siyaelewi.
Yaani tushafanya mpango bosi, tushazunguka maeneo yote, tushaweka mpango sawa.
Mazingira yako vizuri.
Yako vizuri kabisa.
Haya, wai wai.
Sawa.
Pamoja sana.
Oh, bro, bosi anapita huko ofisini. Ngoja.
Za kazi.
Sawa.
Salama.
Karibu sana.
Asante.
Kwema huko mwanangu?
Kwema kabisa bosi wangu.
Mazingira yakoje?
Yaani yako sawa. Kuja kufuata mzigo na kupeleka mahali palipotakiwa.
Okay. Sasa tusipoteze muda, mnajua siku hizi serikali ina ulinzi imara sasa hivi.
Ni kweli bosi wangu.
Kwa hiyo kilichopo naomba muwe makini zaidi ya mnavyofahamu.
Na kuahidi bosi wangu.
Kwa hiyo mzigo nishaufungasha kitambo sana. Sawa. Huu mzigo sasa hivi ni wa gharama kubwa. Kuandaa kwanza, kuseti mpango yake umenichukua gharama kubwa.
Sawa. Hapa hapo maeneo mazuri
Ndio maana inabidi muongee taratibu kwa ajili ya kuseti mpango, sawa.
Sawa.
Kwa hiyo naombeni mzigo ndio huu, hatuna muda wa kupoteza.
Tunapambana sio tu kwa sababu tutakula na kushiba, tunajua tutaumwa na tahitajika tiba, na hata tukifa ndugu awe huru kuzika, sio kuchelewa kisa mjomba tajiri hajafika. Mungu kishushe baraka, naomba nami niwemo, tofauti ya mimi na wao, vitendo dhidi ya maneno, maneno yao sio sheria na yawezi kwa msumeno, shida zangu anazihadithia kama walikuwemo. Ukininyima dili haishii tu kuniumiza mimi, umeumiza familia na ndugu wa kijijini, sio kwamba unanitegemea, nipatacho tuna share, natafuta kwa jasho wapate japo mbolea, mimi ni kama mmea, sasa ni wakati wa kuchanua, singejua kutembea bila kupigishwa.
Hakika baba.
Mwanangu vipi?
Salama boss.
Mko vizuri?
Maisha yanasonga.
Kama kawaida.
Vipi jana ulikuwa wapi mwanangu?
Mwanangu, ile demu wangu yule mwanangu.
Unasemaje boss?
Yuko vizuri mwanangu.
Angalia demu tunashinyente mwanangu.
Kama kawaida. Alafu tutakuja kukaribia siku moja mwanangu. Si unaelewa?
Alafu mwanangu umepatia mwanangu hiyo ngoma.
Kama kawa kabisa.
Ile boss anasemaje sasa?
Bosi anakuja.
Dili na mnaendaje?
Yaani mambo yako vizuri. Wala usiwazi.
Hakika.
Uhakika. Hakuna kabaya.
Sawa.
Yaani mambo yako vizuri.
Hakika boss, fresh boss.
Ni aje?
Fresh boss.
Salama boss.
Shwari.
Hakika.
Mishe vipi?
Kama kawa.
Safi.
Kwema.
Wema.
Sana.
Mambo yanaendaje?
Salama.
Fresh.
Fresh, naona mnapiga vitu vyenu.
Hakika.
Kawaida.
Sawa. Sasa vijana nisikilizeni.
Tupe mambo bosi.
Mimi kwa majina naitwa Mzee.
Eh.
Natokea mtaa mmoja hapa.
Ndio.
Nahitaji vijana wafanya nao kazi.
Eh.
Mko tayari?
Tuko
Mko tayari?
Hakika yani. Hakika.
sana.
Mna nguvu?
Ndio.
Eh.
Mna akili vizuri?
Sawa.
Hakika yani boss watu.
Mmekaa sawa?
Tuko vizuri.
Hakika.
Poa poa. Sasa ngoja niwapange kwanza.
Ndio. Yes.
Kuna jamaa mmoja anasambazaga mzigo wake.
Ndio.
Eh.
Yeah.
Ana mzigo wa vitu, ana vijana wake huwa na wanausambaza.
Yes, yani
Sawa.
Hayo ndio dili boss, ndio dili
hiyo issue hiyo issue.
Hiyo dili mwanetu.
boss.
Hiyo issue.
Msikie sasa niwapange.
Hakika.
Poa vipi?
Poa.
Sikiliza
Hiyo dili.
Eh.
kwanza niwapange sasa. Kuna jamaa mmoja ni dokta, ila ana vijana hao
Yeah. Yeah.
Wawili.
wawili.
Eh.
Yeah.
Mkiona mtakuwa mshawajua.
Mm.
Ndio hivyo.
Anatembeaga na mzigo wake.
Yeah.
Sasa nawaahidi mtakapokutana nao hao vijana wao wawili,
Eh. Eh.
Wawili.
huo mzigo akisha mwafanyaje, mwapora.
Hakika boss.
Sawa?
Hakika.
Sawa.
Mkisha upata huo mzigo, sawa?
Mm.
Yeah.
Kila mmoja shilingi milioni 10 10.
I say, hiyo imeisha boss, imeisha boss.
Pesa ndefu mwanangu, pesa ndefu.
Hiyo ishapita mwanangu.
Imeisha hiyo.
Pesa ndefu,
Mmesikia?
Hakika.
pesa ndefu.
Ishapita hiyo.
Uaminifu kitu cha kwanza.
Mtaji.
Ah,
Sawa?
Mm.
okay.
Haya, haina noma.
Ya ila boss zengue boss.
Poa.
Sawa.
Mwa.
Alafu mnajua nini?
Mm.
Hiyo pesa ikiingia mwanangu, kale kademu nakachukua.
Eh.
Yaani mnaninyanyulia hivi.
Lazima mimi mwanangu naoa, naoa hakika, naoa mwanangu.
Ngoma tunaweka ndani mwanangu. Au sio?
Naoa hakika, yani haki ya mzazi, naoa.
Sasa fanya hivyo basi mwanangu.
Hakika boss.
Kila mtu ana malengo yake hapa.
Eh.
Sawa.
Lazima tufanye kitu kimoja.
Wewe unataka oya. Kama kawa mwanangu.
Mwanangu hakika,
Oh, fresh.
Mambo ni
mwanangu hakika.
Kama kawa aise.
Aje.
poa.
Kiko full.
Kuwa fiti basi.
Hakika boss.
Aise.
Maisha yanasonga.
Mambo ni aje?
Kwanza leta hapo.
Kwanza leta nigosee mwanangu, yani
Tulia bwana. Gonga hapo mwanangu, gonga hapo mwanangu.
Hakika boss.
Hiyo.
Mko vizuri lakini mambo yanaenda.
Maisha yanasonga.
Haya mambo yanaenda
kama kawa.
Hakika.
kawaida.
Wewe, mzigo uko wapi?
Mzigo huu hapa boss.
Punguza mzigo kwanza. Fungua wewe, fungua.
Acha kwanza.
Wow, taratibu basi. Angalia mzigo, angalia mzigo.
Mwendo wa G. G.
Seta kwanza kidogo.
Angalia mzigo basi.
Wewe. Usivute kama maneno bosi, leta hiyo ngoma. Unajua natoka wapi hiyo?
Oh.
Japani hiyo bosi.
Hii kali sana mwanangu, ngoja nigosee aise.
Japani
Wanangu.
Tuta bosi.
Mzigo kabisa waka.
Hakika.
Kwa uhakika hili.
Pale tuone basi.
Tulia basi.
Hakika. Haya.
Oh.
Magoti, piga chini. Chuma chini boss, chuma chini.
Tena nini?
Chuma chini boss, chuma chini boss.
Oh, kwanza oh.
Chuma chini wewe, unazengua nini?
Chini mwanetu.
Vipi
Tachafuana mwanangu, tachafuana boss.
Kuna nini tena?
mbona sielewi bwana?
Nazengua.
Oa chini.
Ta mzigo boss, ta mzigo. Sanya mzigo huo boss.
Mzigo.
Sanya mzigo wewe, unazengua nini yeye?
Leta mzigo mwanangu. Oa.
Tulia.
Sanya mzigo, tulia.
Leta mzigo wewe.
Mbona
Mbona sielewi mwanangu?
Leta mzigo.
Wewe kusanya mzigo, nitakuzengua wewe, nitakuzengua boss wewe,
Oa chini. Oa
Leta mzigo.
nitakuzengua.
mwanangu.
Leta mzigo, leta mzigo.
Bwana. Ah.
Mbona sielewi?
Wewe, leta mzigo,
kwanza
Tulia basi.
utazenguana wewe, utazenguana wewe.
Chini kwanza hiyo mzigo
Wewe unasimama wapi?
Tulia bwana, tulia.
Wewe unasimama wapi?
Tulia bwana, leta mzigo wewe.
Tulia bwana, tulia.
Leta mzigo.
Oa chini.
Leta mzigo.
Tulia boss.
Mungu wangu. Mwanangu tumepigwa haki ya Mungu.
Nimepigwa hapa sasa.
Sijui boss tunamwambia nini? Yaani nakwambia mwanangu hapa tumefeli. Mungu wangu. Sasa hivi
Yaani ukisikia kimeumana, leo ndo kimeumana aisee mwanangu. Yaani sijui tunafanyaje sasa.
Mungu wangu. Bosi namwambia nini?
Siku hizi mbona sielewi hali ya hewa.
Hata kama unabana sasa na watu wanakosa kuumwa. Waumwe waje ni watibu jamani, maana dawa naona nimeweza kuunga oda ya dawa lakini naona bado haziendi. Wagonjwa waumwe bwana waje. Ndio kazi kama nimesomea mambo ya udokta bwana dokta ili nipate inabidi wagonjwa waumwe na mimi nipatie hapo. Ndio maisha. Sasa kama mtu anatengeneza majeneza anaomba watu wafe. Na mimi kama ni dokta naomba watu waumwe niwatibu. Ndio. Lakini ile ya kusema kwamba kijana anafanya kazi hospitalini na anahudumia. Yes, karibu.
Kwema?
Kwema vipi?
Salama za saizi?
Salama, kwema.
Salama.
Ah. Natoka
Sasa sisi tunatoka huku chini.
Fanyaje?
Yaani sasa hivi sielewi sijui nisemeje kwa mfano. Yaani hapo
Sasa mbona unaongea kama vile unaogopa, eh? Unaogopa nini?
sawa kakangu, acha nikwambie.
Niambie nyie marafiki zangu.
Sasa sisi kakangu tulikuwa na gepo la boss hapo, kuna kitu ametupatia mzigo.
Ya.
Sasa tulikuwa tunawapelekea huku wauni wetu. Sasa huku chini tumefika nao wauni wamepiga mzigo umechukuliwa, yani sielewi, nimechanganyikiwa, sijui bosi namwambia nini.
Ni wauni?
Sema mzigo wa bangi.
Ulikuwa mzigo gani? Alafu na huo na mimi naupendaga kama huo.
Sasa ndio hivyo tumeshawapigwa.
Kama vipi tuwafate au?
Yaani bora tungeenda, pengine tunaweza kuwakuta ukatusaidia, maana walikuwa watu watatu, wanne.
Au vipi? Walikuwa wanne.
Wanne, watatu.
Hawa watatu mwana.
Watatu.
Yaani nimeshachanganyikiwa sielewi.
Ni wanne.
Watatu.
Kwa mwanangu, yani hapa na mimi hapa ndo napendaga kuwapa shiriki hapa.
Sasa tunaenda tuendepo huko chini tuone kama umesharudi wewe, bora unaenda unaweza kutusaidia.
Twende. Mimi nitawasaidia, haina shida, haina shida. Nyie marafiki zangu au sio?
Hatuwezi kuwapata mwanangu. Yaani
Bora tuendeko tu, tuendeko.
Twende. Hapa.
yaani
Kwa mlikuwa mnapiga hivi.
Mzigo kabisa wa milioni kama 5, milioni 10.
Ameenda wapi? Milioni 10?
yeah.
Zote.
Yaani hapa tulikuwa tumezamilia pesa.
Haya, ngoja kwanza tusikilizane, sawa?
Sawa.
Hivi mnakutanaga kama saa ngapi hapa?
Kama saa 8 mchana waga ndo tunakuja hapa.
Kama saa 8. Saa 8 tuwakute hapa.
Na saa 7 usiku.
Kama uko tayari saa 8 tunakuja huko.
Wewe una simu ukanipatie namba
Namba?
Nipatie namba ili nifike hapo.
06.
Halo Mr. Matayo. Habari yako? Ni njema kabisa, namshukuru Mungu.